Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya mastori. Bwana, ni siku nyingine tena Mungu ametujalia tunakutana na mama yetu Salma Marshed, Mama Love Kungwi, moja kati ya mama yetu ambaye tukipata wasaa tumekuwa tunamtembelea nyumbani na kupiga naye stori, kuzungumza yale mengi ambayo yanaendelea kwenye shughuli zake za kila siku ambazo yeye ni kungwi bwana, anawasaidia sana dada zetu, lakini pia wanandoa kwenye masuala yao mazima ya ndoa na familia kwa ujumla, lakini pia mambo yote ambayo yanahusu entertainment na mitandao ya kijamii tumekuwa tukikaa naye bwana na kudadavua yale yote ambayo yanakuwa yana trend. Leo ni siku nyingine, naamini tutakuwa na mengi na utaenjoy pia kusikia kile ambacho tutazungumza naye Mama Love. Uko poa?
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia
Mungu anasaidia. Alafu leo jina langu umelitaja vizuri.
kweli.
Wengi wanalikosea, wengine wananiita Salma Marshall. Leo umetaja Salma Marshed kweli.
Ile ara Marshed,
Yenyewe kabisa.
mambo yanaenda, tumepishana sana.
Alhamdulillah.
Mama Love utasikia iko Zanzibar, Mama Love ipo huku.
Sana. Sana kwa kazi, unajua ukiwa na kazi bwana, na kazi yako ukiwa unaipenda, unaifanyia, yani unaitendea haki, basi we ukosi riziki, alhamdulillah.
Tukipata nafasi ya kupiga story bwana, mimi na wewe tunakuwaga na mengi sana. Watoto zako ambao pia ni watu ambao tunao kila siku kwenye stori za mitandao ya kijamii, ni moja ya stori ambazo tumekuwa tukizigusa na kuzidadavua. Mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza kuhusu ndoa ya Jux na Priscilla wakati mambo yanakaribia kule Nigeria, tukazungumza tuliyoyazungumza, lakini ni miezi sasa imeenda, bado shughuli bado zinaendelea. Wanasema ndoa ya kwanza kufungua Afrika nzima maana ilikuwa kidogo iwe kila nchi. Tarehe 28 hapo shughuli nyingine Dar es Salaam, ndoa ya Jux na Priscilla. Ulitia neno wakati imeenda kufanyika kule Nigeria. Kwa mara nyingine shughuli inafanyika Dar es Salaam. Kwanza kuanzia zile pilika pilika za Nigeria, heka heka za Jux na Priscilla, tuanzie hapo, kile ambacho ulikiona kule Nigeria.
Kule Nigeria niliona watu wamevaa sare, niliona sare kama watoto wa shule, lakini ndio wamevaa. Halafu nikaja nikaona ile tukio la kulazwa pale chini, kama kumshika mama miguu.
Wanaume wale wa Kitanzania.
Wanaume wa Kitanzania unalala chini, unaenda kumshika mama miguu. Ile mi kwangu kidogo ilikaa vibaya, lakini kwao wao iko sawa. Lakini pia nikaona ikafanyika tena, akavalishwa nguo nyeupe, yani kama ndio ndoa upya, na wakati huku walishaoana, alafu wameenda kuoana kule. Nikahisi kama itakuwa ni sherehe, lakini kumbe bado sherehe inaongezeka. Kusema kweli, ndoa ikiwa fupi na maisha ya ndoa yanakuwa marefu. Ndoa ikiwa ya simple, maisha yake ya ndoa yanakuwa mazuri marefu. Lakini ndoa ikiwa refu sana, leo shinda, kesho kuna nini, kesho lunch, kesho kutwa nini, huwa haikai sana, kwa sababu ya maneno ya watu, midomo ya watu. Unaambiwa midomo ya watu ikifika 40, huyu kakupigia lo, huyu kasema hivi. Kuna hasad, kuna ambao wanatamani wapate ndoa kama zile, yani za kila siku sherehe, kila siku sherehe, hawajazipata. Kwa hiyo kuna ile midomo ya watu. Tukiondoa kusema yani uchawi, kuna watu pia wanaweza wakafanyia urogo, wanaweza wakafanya kitu ambacho labda wasiendelee kwenye ndoa yao. Mi kusema kweli, hii sherehe inayokuja safari hii sijui itakuwaje, lakini naona kama haiko sawa. Haiko sawa.
Kwa ujumla maana yake ni kwamba wewe huoni ndoa ya Jux na Priscilla ikidumu kutokana na hizo heka heka.
Sioni kwa sababu kuna heka heka nyingi, kwa sababu mwendelezo, yani vile walivyoanza na heka heka, kwa hiyo wataendelea na heka heka, itakuwa kila siku heka heka, kwa sababu mwanamke atakuwa kashaanza kuzoea ile hali ya kuwa kila siku kuna sherehe, atataka sherehe nyingi sana. Alafu ukiangalia wa Nigeria wanapenda matanuzi, wanapenda mapana sana sana. Wale bwana wana tabia za kizungu, wanapenda kuiga uzungu, wanapenda yani uzungu wanaupenda. Kwa hiyo pale Jux ajipange, niseme ukweli, ajipange. Na ninavyosikia kaoa familia tajiri, yani mtoto katoka kwenye ukoo wa kitajiri. We angalia mama mkwe wake, mama mkwe kama bado mtoto mdogo, yani mama mkwe design fulani za kujichonga chonga hivi ya kujitengeneza tengeneza za Mloganzila. Kwa hiyo ukishaona mama mkwe wa design ile wa Mloganzila, we jipange.
Jipange kweli kweli.
Sana sana tu.
Wanasema familia ile ni tajiri, lakini huku na kule tunamsikia Juma kwamba Jux kakopa bwana hela kwa ajili ya hii shughuli ya Dar es Salaam, milioni 500. Wewe unapita kwenye mitandao bwana, umeyapata?
Jamani niseme ukweli. Yaani mimi niseme ukweli, Juma mnafiki. Juma mnafiki sana sana, katika watu wanafiki Juma mmoja wapo. Juma utaenda motoni umesimama kwa kweli. Yaani atakimbia mpaka afike motoni kasimama. Kwa sababu gani? Huwa anasifia, anatafuna alafu anapuliza. Leo hii kashasema hivyo, na wakati huku nyuma kidogo tuliona kuwa ye safari ya wapi ilimshinda. Hela hiyo milioni 15 nasikia kwenda tu. Ye hana Juma, ilimshinda. Kwa hiyo wale waliokuwa nayo walikwenda. Lakini hata hivyo kuna kitu alikisema cha maana, alisema bora yeye anunue matofali. Pale nilimuona wa maana, kwa sababu kumbe alifikiria maisha. Lakini kwa kuwa kusema eti alikopa milioni mia ngapi?
500.
500 Jux ili afanyie sherehe.
Lakini wewe kwenye kipindi akageuka tena, wenzake wakamwambia we Juma mnafiki sana. Akasema bwana, hiyo kauli labda aliongea kwa alikuwa sio yeye.
Alikuwa yeye kauli ya mtandao, labda vile wanasema akili za mtandao, sijui. Hapana, ile kaisema kwa ukweli wake. Na Juma akisema neno basi kama halipo liko njiani. Ana uhakika pengine kakopa kweli Jux, hatuwezi kujua. Si unajua mdomo wa Juma. Juma anasema kitu ambacho ana uhakika nacho. Na kama kweli mwanangu Jux kakopa hela, mtihani mkubwa sana. Ukikopa hela kuanzia harusi, kufanyia harusi, basi ujue utakopa maisha yako yote, na maisha yote ya harusi itakuwa ya mikopo. Kwa hiyo hutaishi kwa raha. Na usisikie bwana hela ya mikopo mbaya sana. Kwanza unakuwa unaiwaza kila saa, inakuumiza ndani ya moyo. Kwa hiyo pale watafanya harusi, watasherehekea. Baada ya harusi wanarudi kuwaza kuwa nitaanzaje kulipa deni. Labda atapata makampuni kibao watamsponsor, si unajua tena.
Lakini unaona si mambo ya Kiislamu, maana ndo tunasikiaga Uswahilini huko watu wanakopa kwa ajili ya shughuli.
Sio Wazaramu tu, hata kwetu Zanzibar kuna watu wanaeka rahani nyumba.
Kwa ajili ya shughuli.
Ndio, siku 7 harusi inafanywa. Kuna jamaa zetu hao, sitaki kuwataja jina, wanaweka rahani nyumba kabisa. Nyumba inawekwa rahani, mtu anafanya harusi. Hata hapa Tanzania kuna mwanamke mmoja enzi hizo aliuza nyumba yao Masaki huko aliiuza, akafanya sherehe mwezi mzima Isco. Mwanamke alikuwa anafanya sherehe ya mtoto wake wa kike mwezi mzima. Leo Kilimanjaro hoteli, kesho wapi, kesho wapi. Mwisho wa siku muflis. Hakuna kitu kibaya kama nyumba uliitafuta mwenyewe au uliachiwa na wazazi wako, alafu ukaiuze kwa kufanya sherehe. Hapana, hudumu. Huwezi kabisa.
Ungekuwa na nafasi ya kumshauri mtoto wako Jux, pengine binafsi usingemwambia, usingemshauri endelee na hizi shughuli tena?
Mimi nisingemshauri aendelee na shughuli. Ningemshauri kama pesa hiyo ameipata angeongezea miradi yake ambayo anayo. Mi najua Jux ana miradi mingi tu. Sisi tunamuona mfanyabiashara mzuri tu, tunamuona anaimba imba, lakini ana miradi yake mizuri tu, kaekeza vizuri.
Fanya biashara.
Nadhani pesa zile angezitumia kwa kuwekeza zaidi, na angekuwa yuko vizuri zaidi kuliko hivyo. Nahisi hivyo.
Sawa Mama Love, tukikutana na wewe bwana tunakuwa na mengi sana. Hayo yalikuwa ya Jux, lakini bwana kupitia Jux wapo ambao wanasema kwamba Jux rafiki yake mkubwa sasa hivi amekuwa ni Diamond. Yaani alipo Diamond, Jux yuko pembeni, alipo Jux, Diamond yuko pembeni. Watu wakasema Diamond hili alibebe kama fundisho au somo kutoka kwa Jux, na yeye amuoe mtoto wa watu. Zuchu.
Mie hapo nitacheka. Bwana, niseme ukweli, mimi sio kama na watu wengi huwa wananishutumu kwa wanampendelea Zuchu. Mi Diamond akimuoa Zuchu nitafurahi, niseme ukweli, ndani ya moyo wangu nitafurahi. Lakini ndoa inaandikwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu kapanga waoane, basi mimi mmoja wapo katika makungwi ambao watakaofurahi, nitafurahi sana. Kwa sababu nimekuta wamedumu. Unajua, japo kuwa sio halali, lakini Zuchu kaweza kumvumilia Diamond, kaweza kukaa naye. Mwanamke ukiona kadumu na wewe hata kwenye ndio mahusiano sio ndoa, mwaka mmoja umheshimu sana, miaka miwili umheshimu sana, na wewe superstar unayeonekana na kila sehemu. Haiwezekani kuwa mwanamke anakuona wewe kila saa, mara kasikia una mwanamke huyu, mara una mwanamke yule, lakini yeye bado yuko pale pale kang'ang'ania. Ndio maana anaitwa King'ang'a. Kwa kweli yule mwanamke wa kupewa sifa, kapewa jina mpaka mtu ukisikia King'ang'a unajua yani kikipita King'ang'a unasema King'ang'a hichi kilichokuwepo ni fulani.
Mpaka akapewa jina.
Lakini kwa kweli kama itatokea Ndoa, Diamond kuoa, naona ataisimamisha dunia. Ataisimamisha dunia kwa sababu atashangaza watu wengi. Na matarajio ya watu wengi sio Diamond kuoa, kuchezea wanawake. Wengi wanaona hivyo. Amcheze huyu, amcheze yule, ndio mchezo umekwisha, ndio furaha zake. Na kumbe kwenye moyo wake hawezi kumjua. Hawawezi kumjua kuwa anatamani pengine aoe, lakini kutokana na kazi yake utamanifu unazidi kuendelea kwa sababu kila siku anaona watoto wazuri. Anawaona kila siku. Kwa hiyo pale mpaka mi nahisi mpaka afike kwenye miaka 40.
Anaweza akafikiria.
Anaweza.
Atakuwa Haji Manara wa pili.
Haji Manara kamshinda.